Hapo vijana wa mitaa ya Kariakoo, Twiga na Msimbazi wanakutana katika fainali baada ya miaka 10 kukutana katika fainali ya Mapinduzi. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2011 ambapo Simba ilishinda kwa mabao 2-0. Musa Hassan Mgosi pamoja na Shija Mkina wakishinda kwa upande wa Simba na wakiipa ubingwa Simba. Kesho ni nini kitatokea katika michuano hiyo? Priska Kishamba yupo huko, Nasibu Mkomwa, Shafi Dauda wote wapo visiwani Zanzibar, na tuungane nao muda huu hapa ambao wao wametuandalia taarifa kutoka huko kuelekea mchezo huo wa fainali. Priska Kishamba kutoka huko visiwani Zanzibar, nini kinachoendelea kuelekea katika mchezo huo wa kesho?
Asante Yahya Mohamed kutoka studio Mikocheni, Dar es Salaam. Ni kweli Zanzibar joto la kuelekea kwenye mechi ya Simba na Yanga kesho. Kama kawaida, walipo wakubwa hawa wawili, basi mambo mengi huwa hutokea. Na Zanzibar tunavyozungumza leo hii, usafiri uko bize, chakula kiko bize, hoteli ziko bize, kila kitu kiko bize. Lakini kwa upande wetu sisi jioni ya leo tulipata nafasi ya kuwa kwenye maeneo ya Forodhani ambapo inafahamika wadau wengi wa soka kutoka bara wako hapa Zanzibar, na uwepo wetu hapa ni kukutana na wadau wenyewe ambao walikuwepo hapa Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuzungumza mpira. Nimekutana na moja kati ya watu ambao pengine hasikiki sana, lakini ni mdau mkubwa sana wa Simba. Hatutaanza kuizungumzia Simba, tutaanza na mpira wetu kwa ujumla. Labda unaweza ukajitambulisha tu kwa majina yako ambayo watu wanakufahamu.
Mimi naitwa Sunderland the only one, napatikana Kariakoo.
Mr. Sunderland, tuko Zanzibar. Uwepo wako hapa bila shaka ni kwa sababu ya tukio la kesho.
Of course nipo hapa kwa niaba ya kuisupport Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa na inshallah kesho tutashinda kwa kadara za Mwenyezi Mungu.
Joto la kuelekea Simba na Yanga, pamoja na kwamba tuko Zanzibar, lakini inaonekana kuwa ni kubwa. Hii inaashiria nini? Mpira wetu unakuwa?
Kiukweli mpira wetu unakuwa una mageuzi makubwa tofauti na zamani. Kama unavyoona sasa hivi wadau wengi wamekuja hapa Zanzibar, kuna ubize mkubwa, tu jam, mahoteli yote yamejaa, maboti yamejaa. Kwa kweli ni historia na ni miaka mingi haijawahi kutokea kucheza dabi hapa Zanzibari.
Kwa kuongezea kwa Sanda, mechi ya Simba na Yanga inapofanyika mara popote pale huwa nchi inageuka.
Yes.
Kwa hapa visiwani, ukiacha mechi ambayo imebaki kwenye kumbukumbu, wakati ule wa Kombe la Afrika Mashariki na Kati, uwanja wa Amani mwaka 1992, penati ya David Mwakalebela, unaikumbuka? Ulikuwa hujazaliwa sijui.
Vyombo vya habari vilinukuu asubuhi, David Mwakalebela aivika paka kengele shingoni.
Umeona bana? Ukiacha hiyo game, kuna mechi nyingine ya Damian Kimti alifunga goli hapa Amani, si ndio?
Yeah, Damian Kimti, yeah.
Yanga anafunga 1-0.
Ni kweli. Yes.
Ukitoka hiyo kwenye hiyo ni kombe la Afrika Mashariki na Kati mara mbili ambazo mimi nakumbuka. Inawezekana zipo zingine, sio?
Na Yanga hana historia ya kutufunga uwanja wa Amani. Hana hiyo historia toka tukiwa sisi hatujazaliwa. Labda after hapo, lakini nakumbuka kwa kumbukumbu zangu toka napata akili, Dar es Salaam Yanga Africa hajawahi kumfunga mnyama hapa Amani. Hajawahi. Haijawahi. Na hatujawahi kufungwa Januari.
Na labda kuongezea kwenye mashindano ya Mapinduzi haya, hii ni mara ya tatu Yanga na Simba wanakutana. Inawezekana kauli ya Sanda inatokana na hizo mara tatu ambazo, hii ni mara ya tatu. Mara mbili za kwanza ilikuwa ni fainali, mabao mawili ya Musa Mgosi, kama unakumbuka, Mgosi anafunga bao mbili, Simba anachukua ubingwa. Alafu wakaja wakakutana mara ya pili ilikuwa ni 2018 17 kwenye nusu fainali, changamoto ya mikwaju ya penati, Yanga katolewa.
17. Yanga katolewa.
Simba ya kina Paul Kiongera, akina Laudit Mavugo, unakumbuka? Yanga kafungwa. Hii ni mara ya tatu kwenye kombe la Mapinduzi. Huenda historia ikavunjwa, hakuna anayejua, au vipi bwana? Lakini so far record ndo zinavyosema hivyo.
Na Simba kwa kweli ana hasira, hatuwezi kuivunja historia sababu hii historia tumeirithi, kwa hiyo lazima tuiendeleze.
Huyu ni mdau wa Simba, lakini tuko na mdau wa Yanga. Majina yako tafadhali. Sanda amejitamba sana hapa, unamtazama. Pengine unataka kumjibu?
Cha kumjibu kipo. Sunderland rafiki yangu, lakini nowadays Yanga ni timu kubwa. Mimi naitwa David Kirenga, niko hapa Zanzibar kwa shughuli za kikazi, lakini pia kesho nitakuwepo uwanjani kushuhudia timu kubwa Yanga ikicheza dhidi ya timu ndogo ya Simba. Yale mapakapaka ya taifa saizi hatuyapi nafasi.
Tuko vizuri, mashehe wamesoma dua vizuri, wachezaji wako hoteli nzuri. Yanga tuna udhamini mkubwa, tuko vizuri, timu inafanya vizuri. Katika timu chache duniani tangia msimu huu umeanza wa 2021, Yanga ndio timu pekee ambayo mpaka leo hatujapoteza mechi yoyote. Waliojitahidi sana wamepata suluhu.
Hilo tunalivunja, hilo tunalivunja, tunalivunja kesho. Hilo tunalivunja kesho.
Hizi. Haya ni maneno ya mkosaji. Amesema sana, nimemwacha, amefurahi sana. Na kama unavyoona mwanzo wa interview hii alikuwa anaogopa hata kusema, anatetemeka.
Haiwezekani, haiwezekani. Simba hajawahi kuogopa kusema.
Mimi
Simba ni mnyama mkali.
nawaambia mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi, waangalie TV kwa wingi. Kesho uteja unavunjika.
Nasema
Haiwezekani timu kubwa kama Yanga tukafungwa na Simba, timu ambayo haina mwelekeo, haijulikani, wale wazee wazee kutoka Kenya, kutoka huko wapi wote, kesho ndo habari yao.
lakini ukae ukijua kama beki ya Simba ndiyo haijaruhusu magoli mengi, beki ya Yanga imeruhusu magoli mengi. Kwa hiyo basi kesho tunawaasa na tunawaomba washabiki wa Simba popote pale waje wamevaa jezi nyekundu kwa ajili ya kushangilia kombe lao.
Ni bora kuruhusu magoli mengi lakini kutoka na ushindi. Ni bora kuruhusu magoli mengi lakini kupata ushindi. Haijalishi umefungwa 2-1, 3-1, lakini umeshinda. Kufungwa mechi tatu mfululizo na kushinda mechi mbili, bora nini?
Tusiandikie mate bwana. Kesho ndio kesho, utasikia mnyama anaibuka kidedea kesho hiyo.
Si rahisi, si rahisi.
Okay, mimi na swali moja. Mechi ya Simba pamoja na Yanga inapotokea, huwa kinaandikwa kitu mara baada ya dakika 90 huwa kinaandikwa kitu ambacho iko kitu hakifutiki mpaka pale watakapokutana tena. Wewe uko tayari kupokea matokeo ambayo yatakayotokea kesho?
Mapinduzi ni back to back. Ni back to back. Tumeanza, tuliacha Simba mechi tumekutana kesho mara tatu mfululizo, mara tatu tunakutana. Katika dabi mbili za kwanza Simba walipata ushindi, lakini kuanzia kesho mpaka 2025 back to back tunachukua. Timu Yanga na kikosi kipana na wachezaji wengi. Juzi imefanya usajili wa beki mpya mzuri, anacheza vizuri, Mwamnyeto mtoto mpya yule na watu wengine wanacheza. Tuna kikosi kikubwa, watu wa Simba wanalijua hili, kwa kuwatoa hofu kupoteza gharama zao kutoka Zanzibar kuja hapa wakose pa kulala, kuja kutoka samahani, kutoka Dar es Salaam kuja hapa wakose pa kulala, ni bora wakakaa wakaangalia kwenye banda umiza huko Dar es Salaam, wakatuachia washabiki wa Yanga tukafurahi, tukachukua kombe letu kuja Dar es Salaam, tutakutana nao pale feri.
Sawa, na huyo ni mdau wa Yanga ambaye naye pia alikuwa anatoa maoni yake ya haya. Ni kuunganishe na mwenzetu Nasibu Mkomwa kwa taarifa na kile ambacho amekizungumza makocha wa timu zote mbili kwenye mchezo wa kesho, lakini vile vile ZFF walifanya press conference ya maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo. Nasibu Mkomwa.
Asante Priska Kishamba. Walimu wa timu zote mbili wamezungumza kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2 na dakika 15 katika uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Kama ulivyozungumza, watu wengi wametiririka sana, wapo hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu ambao unakutanisha Kariakoo Derby. Mwalimu wa Young Africans Cedric Kaze Mrundi, kikubwa ambacho amekizungumza, amesema kwamba amekiri kwanza kikosi chake ni si kikosi imara mbele ya Simba Sports Club, lakini anaamini kwamba fainali ni dakika 90 ndizo ambazo zitaamua mchezo wa kesho wa dabi hii ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba.
Mimi nikizani kitu cha kwanza kwa kila mshabiki wa mpira hapa Zanzibar, kila shabiki wa mpira Tanzania, ni timu mbili iko vizuri, zina wachezaji wazuri, zina vikosi vizuri, zina walimu wazuri. Tunategemea mpira mzuri, tunategemea mpira mzuri. Ni fainali kweli, fainali inakuja na pressure yayo. Juu kuna kikombe pale mbele yetu, na kitu kingine tena kinaongeza kizani msisimko ni juu ni mechi ya watani wa jadi, wanakutania kwenye tournament, na hiyo ni kizani watu wa kwanza wanafurahia ni nyie kuona hii mechi na inapitika hapa Zanzibar, na washabiki pia, lakini tunategemea kama utakuwa mchezo mzuri. Timu zote zimeonyesha viwango vizuri kwenye tournament, zimeonyesha viwango vizuri kwenye ligi. Hata kuna wachezaji kadhaa wanakosekana juu ya reasons fulani. Kuna wenye wako national team, kuna wenye wako majeruhi, kuna wenye wako wamepewa ruhusa, lakini kesho tunaamini kama itakuwa mchezo mzuri kwenye pande zote mbili.
Lakini pia mwalimu wa kikosi cha Simba Sports Club Suleiman Matola akapata nafasi pia ya kuzungumza na waandishi wa habari kwa kile ambacho anategemea huenda kikatokea katika mchezo wa kesho.
Na yeye amesisitiza kwamba licha ya kwamba mwalimu Cedric Kaze amekiri kikosi chake ni bora zaidi yake, lakini pia anaamini ana mlima mrefu sana mbele ya Young Africans ambayo anaamini kwamba inaweza pia ikapata matokeo ndani ya dakika 90.
Maandalizi yako vizuri kweli, tunaelekea kwenye fainali. Naweza kusema kwamba hakuna fainali rahisi katika mpira. Ukiangalia mashindano haya tulikuwa timu zaidi ya 9, katika timu 9 tumebakiza timu 2. Kwa hiyo fainali ni fainali, lakini tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya fainali, ila na imani itakuwa ni fainali nzuri na ushindani, ukichukulia kwamba ni kweli wanakutana na mahasimu ambao ni dabi ya Kariakoo imehamia Zanzibar, na imani itakuwa ni burudani nzuri. Watu wa Zanzibar wajiandae kupata burudani katika fainali ya kesho. Wanapokutana Simba na Yanga, mara nyingi huwezi kuangalia ubora wa timu, huwezi kuangalia ubora wa timu. Mechi ya dabi siku zote unaweza kuwa bora na ukaipoteza, na unaweza kuwa huko vizuri na ukatoka na matokeo. Mechi ya dabi ni mechi ambayo ina vitu vingi sana, lakini nafikiri hata ukiangalia Yanga na wao wako bora, sio kwamba ni timu ambayo ukasema hapana, yani ni timu ambayo iko vizuri, timu ambayo ukiangalia msimu huu ni tofauti na misimu karibuni miwili mitatu ambayo iliyopita. Imeweza kusajili, imeweza kutengeneza benchi la ufundi ambalo liko imara, liko vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni fainali ambayo itakayokuwa nzuri. Narudia kusema kwamba wananchi wa Zanzibar wamepata bahati kwa siku ya kesho, wanaweza wakaona fainali ya aina yake.
Okay, naye mwenyekiti wa mashindano haya Mapinduzi Cup hapa visiwani Zanzibar ameelezea kwa ujumla maandalizi jinsi ambavyo yanakwenda mpaka hivi sasa, lakini pia akisisitiza mabadiliko ya viingilio ambapo viingilio ni shilingi 5,000, shilingi 10,000 pamoja na shilingi 15,000, na mlango wa kuingia ama milango ya kuingia katika uwanja wa Amani itafunguliwa kuanzia saa 7 kamili mchana, huku viingilio vya mchezo ama tiketi za mchezo zikiuzwa kuanzia saa 3 kamili
Viingilio ni shilingi 5,000 kwa majukwaa ya Urusi na ya mzunguko, shilingi 10,000 kwa VIPC na shilingi 15,000 kwa VIPB. Na wananchi waelewe tu kwamba VIPC ni tiketi 2,000 peke yake za 10,000 na VIPB ni tiketi 800 peke yake na tiketi nyingine zilizobakia ni za mzunguko. Kwa hiyo uwanja wa Amani bahati mbaya ni mdogo kwa sasa kukidhi mahitaji ya washabiki hasa wa Simba na Yanga. Kwa hiyo wananchi wajiandae kisaikolojia, wale ambao watakosa tiketi wanaweza kuangalia labda nyumbani au utaratibu mwingine. Kama tukiweza kupata big screens hapa Zanzibar, tutaweka nyuma uwanja, tutafanya big screens wananchi waangalie, lakini kama tukishindwa itakuwa ni nje ya uwezo wa kamati. Kwa hiyo wavumilie, naamini wenzao watakaokuja watakuwa wamewakilisha.
asubuhi. Priska Kishamba, mimi nimemaliza kwa kile ambacho wamekizungumza makocha pamoja na waratibu wa kamati ya Mapinduzi Cup ambayo bila shaka inahitimishwa kesho katika uwanja wa Amani. Kwako Priska.
Asante Nasibu Mkomwa, na tunarudi tena hapa Forodhani. Namaliza na mwenzangu Shafi kwa tathmini fupi ya mchezo. Cedric Kaze amekiri kwamba kikosi chake si bora sana mbele ya Simba, lakini Matola amesema licha ya kwamba Kaze amesema hivyo, anaamini ana mlima mrefu wa kupanda. Ni kweli Yanga si bora mbele ya Simba kwa sasa?
Cha kwanza kabisa ni kuprofile mchezo wenyewe. Hii mechi ya Kombe la Mapinduzi profile yake ni tofauti na mechi ya ligi kuu, au kama ingetokea wanakutana kwenye kombe la CAF Champions League au wanakutana kwenye kombe la shirikisho la CAF Confederation Cup. Na kupima utofauti huo unaweza kuangalia kwenye mechi zote, kwenye vikosi vya timu zote mbili, kwenye mechi zote ambazo wamecheza so far, utagundua wachezaji ambao ni key players kwa timu zote mbili hawakuwa sehemu ya hivi vikosi kwenye haya mashindano. Kuna wachezaji ambao wako na timu ya taifa inayojiandaa na michuano ya CHAN. Feitoto hajaonekana hapa, Kaseke hajaonekana, Lamine Moro, Saido, wako wengi. Lakini kiufundi ukitafsiri interview za makocha wote wawili wanashindwa tu kusema kwamba hii ni mechi ambayo inazikutanisha timu hizi ikiwa ni mechi kama ya kirafiki hivi, umeelewa? Ni ya mashindano lakini haiko serious sana, ndio maana wachezaji wao wengi wa kutumainiwa hawapo. Kwa kwangu mimi ndani ya pitch naiona ikiwa mechi ngumu sana kuliko hata mechi zingine, kwa sababu wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara kucheza wanataka kuprove kwenye mechi hii Na kujenga imani kwa makocha wao. Nikupe mfano, Yanga umemwona Niyonzima amekuwa na tournament nzuri sana, sio? Kwa hiyo una expect nini kesho? Awashe tena moto ili anaporudi kwenye ligi kule mwalimu amfikirie, amtumie zaidi kwenye ligi tofauti na ambavyo alikuwa amtumii mara kwa mara kwenye ligi.
Ya haya nafikiri kwa leo sisi tumeishia hapo. Kinachosubiriwa ni muda wa mchezo kesho asubuhi. Pia kwenye hili game tutakuwa tuna machache pia ambayo yanaweza kawa ni sehemu ya kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Na kutoka Forodhani Zanzibar.
Shabiki, lakini sio mwanamichezo. Mwanamichezo hawezi kuiangalia hivyo timu ya nini mechi ya Yanga na Simba kwa kuiangalia kwanza, yani kwanza kwamba unatathmini kutokana na wao walivyo. Mechi ya Yanga na Simba, hata timu ambayo inaweza kuwa mbovu umeiona kwenye ligi, lakini kwenye mechi ile ikawa bora zaidi ya timu ile iliyokuwa nzuri. Nini sababu?
Okay.
Siku hiyo inatokea vitu vingi, kuna motisha. Kuna vitu vingi vya kufanya, viongozi wanajituma kuliko mechi zote. Kwa hiyo mchezaji anarudi tena kwenye hali tofauti. Kwa hiyo wewe uliokuwa unajibeza kwamba unajihisi kwamba mzuri zaidi yake, yule mbaya akawa mzuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu amevipata zaidi yako wewe pia labda. Vimetengeneza mpaka akawa hivyo. Lakini pia kuna kujituma. Yaani kutokana na haya mambo inatokea mchezaji anajituma sana na siku hiyo akaonekana kama mzuri sana. Kumbe siku zote hawezi kucheza, lakini siku hiyo akawa mzuri sana.
Kwa hiyo kimsingi wewe unaweka pacha.
Siweki pacha. Kwa sababu haiwezekani kuwa pacha.
Kwa hiyo nani anashinda?
Finali haiwezi kuwa pacha.
Lazima mmoja afungwe.
Nani anashinda sasa?
Unajua kuna kitu kimoja. Yanga ni watu wanajituma sana kwenye mechi ya Simba na Yanga. Lakini Simba ana uwezo mkubwa sana kuliko Yanga.
Yanga.
Sasa hivi ndio Yanga inaonyesha kwamba na yenyewe inakuja kwenye uwezo. Lakini hapo nyuma kama miezi kadhaa tu Simba ilikuwa nzuri sana. Lakini pia naangalia mechi hiyo kwamba Simba kweli wameshinda mechi hizo walizocheza kwenye Kombe la Mapinduzi, ila hakuna mechi nini mpira ule tulikuwa tunaambiwa na mkubwa wetu Sunday Manara kwamba mpira nini kachumbari, sambusa, sijui nini, si ndio?
Mpira biriani.
Biriani. Kwa Zanzibar hakuna biriani. Kombe la Mapinduzi hakuna biriani. Ile ilikuwa uwanja Taifa wapi hakuna biriani. Lakini imeshinda kwa uwezo wake, imeshinda kutokana na yenyewe ni Simba, lakini ile biriani haipo. Naamini Simba kumfunga Yanga lazima biriani iwepo. Nachoamini mimi. Lakini ukitaka kucheza kama Yanga wanavyotaka kwamba pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu naweka pale, Yanga huwawezi.
Lakini Zanzibar, kwa hiyo kama Zanzibar hakuna biriani basi kutakuwa kuna pilau ngamia.
Yanga wanaweza sana mpira huu.